Ukiona tukio hili la Rozy na Swai unakumbuka wapi?
Kiukweli nikiona hili tukio nakumbuka 2016 tarehe 30 mwezi wa 6 ambapo nilipata pia nafasi ya kufunga ndoa na mwenza wangu. Nikiona hivi nafurahia, naona kama vile nakumbukia siku ya harusi yangu.
Na nimeona leo umekuwa sehemu ya matron waliofanya kazi kubwa, unajisikiaje?
Najisikia vizuri kuwa mmoja wa wanafamilia msafara huu. Harusi imependeza, mambo ni moto.
Waase vijana basi ambao hawajafanya maamuzi magumu.
Wajifunze ili waweze kupata furaha kama hivi, waoe kanisani, wajiheshimishe, kwa sababu kuoa ni heshima. Sasa hivi Swai na Rozy tena sio wateja, wanaheshimika, ni Mr. and Mrs.
Barikiwa sana Pastor, mtumishi wa Baba, karibu sana.
Asante sana.
Unazungumziaje juu ya tukio la vijana wako washiriki wapendwa Michael pamoja na Bi Rosemary Dalama?
Tukio la leo limekuwa la baraka sana, limekuwa la kushangaza, limekuwa na hali ya hewa nzuri yenye baraka, lakini Mungu amelishikilia anga na limekuwa tukio la kushangaza sana, maana ni tukio ambalo ukiona vijana wawili ndani ya kanisa na wanaoimba kwaya moja wakaamua kuoana, ni jambo la baraka sana. Na ni matukio kama haya ni machache sana, lakini kwa hapa Shamaliwa mwaka huu imekuwa historia. Vijana wetu wawili kati ya Rosemary Dalama pamoja na Michael Swai wameoana. Sisi tunawatakia baraka na imekuwa jambo la furaha na la baraka sana.
Utumie nafasi hiyo kuwashauri vijana wengine kwa kuingia nao katika ndoa, maana wengi wamekuwa waoga.
Nimetumia nafasi hii kuwatia moyo vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa, msiogope. Ndoa ina changamoto, kila ndoa ina changamoto, lakini changamoto ya ndoa ya mwenzako haiwezi kuwa ya kwako. Kila ndoa Mungu ameiwekea namna ya kutoka. Kwa hiyo ndoa ni mpango wa Mungu. Vijana nawatia moyo, msiogope. Hata vijana hawa wana historia kubwa ya kutisha sana, lakini Mungu amewalinda na kuwatunza, wamesimama pamoja na kanisa na waumini wengine kushikamana, na leo imetokea hivi. Kwa hiyo vijana, msitoroshe wala usikubali kupewa mimba tu na kuachishwa masomo. Vumilia, ifikie njozi.
Barikiwa sana mtu wa Mungu.
Asante sana.
Asante sana mchungaji Tini.
Amen.
Ehe, habari?
Salama za kwako.
Unasemaje kuhusu ndoa ya vijana wetu Michael pamoja na nani Rosemary?
Tunashukuru Mungu, Mungu mwema amewasaidia. Tunaona ndoa yao imefungwa na imefanyika vizuri, watu tumesherekea kwa furaha, na wao bibi harusi na bwana harusi tunaona wanafurahia maisha mapya ya ndoa. Kwa hiyo ni jambo la heri.
Unawashauri nini sasa? Maana vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa na mabinti wengi.
Ndoa ni makubaliano kwanza ya watu wawili. Mnapokubaliana mjue kuwa kuna furaha na changamoto, kwa hiyo kubaliana na yote. Leo ni siku ya furaha, leo ni ya changamoto, kubali, lakini jambo la msingi ni kumtanguliza Mungu mbele kwa kila jambo. Ibada ya asubuhi na jioni ndio solution ya mambo yote katika ndoa. Pasipo hilo, shetani anajipenyeza, na ndio maana unaona ndoa nyingi sasa hivi zina changamoto kubwa. Ushauri wangu ni huo kwao.
Tunakushukuru sana, maana Michael pamoja na Rozy walikuwa ni waimbaji wa Shamaliwa na wewe ni mwimbaji wa kwaya ya Shamaliwa.
Ndiyo, na mimi ni miongoni mwa waimbaji wa kwaya ya Shamaliwa walikotokea Rozy pamoja na Michael Machungwa. Kwa hiyo tunafurahi sana waimbaji kuona waimbaji wenzetu leo wameingia katika chama cha wenye ndoa. Tunawakaribisha sana.
Tunakushukuru sana.
Asante, ubarikiwe.
Kwa kweli imefana. Tunamshukuru Mungu, ni moja kati ya harusi ambazo zimefanyika katika kiwango cha kumtukuza Mungu, watu wakiwa wametulia, na kwa kweli imeleta utukufu kwa Mungu. Tunawashukuru sana.
Tunaamini ni sehemu ya mafundisho. Unawaasa nini vijana wa leo katika tukio kama la siku ya leo?
Na vijana wale ambao bado wana mpango wa kuingia katika taasisi hii, tunawaomba wafuate mfano wa hawa marafiki zetu Michael pamoja na Rozy. Wameonyesha mfano mzuri sana, fundisho zuri kwa vijana.
Tunakushukuru sana, uwe na siku njema.
Najisikia furaha sana, nimefurahi sana. Hatujaongezeka ila walikuwemo mle mle, tutakuwepo nao pamoja kama lote yani. Bulbul. Aya, asante kwako pia.
Karibu sana mzee wa kanisa.
Nashukuru sana.
Kama kiongozi wetu wa kanisa,
Naam.
Aje juu ya habari ya Michael Swai pamoja na Bi Rosemary Darama?
Kwa kweli najisikia furaha na amani kwa sababu ni siku takatifu ambayo imemalizika muda si mrefu, Mr. Swai akiwa amenipatia jibu.
Vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa, lakini
Ni kweli.